Na muungano wa maaskofu kaunti ya Busia wamelalamikia kudorora kwa usalama katika mji huo wa mpakani na viungani mwake. Hii ni kutokana na visa vya wizi hasa majumbani na maduka ya biashara. Wazungumza wakati wa mkutano na kamishna wa kaunti ya Busia Sam Ojwang.
Maaskofu hawa 19 kutoka makanisa mbalimbali walikongamana Busia, lengo kuu likiwa kujadili na kupata suluhu ya kudumu kwa utovu wa usalama. Wakiongozwa na mwenyekiti wa muungano wa maaskofu eneo hili George Odhiambo, wamesikitika kuwa visa vya wizi na mauaji ya kiholela vimekithiri.
Hawa watu wametulia kidogo, tena wamechipuka, wameanza tena kutembea round wakinyanyaza wafanyabiashara wa M-Pesa, tena kuwaibia pesa. Tumeongea na hata walinda usalama wetu na wamesema watafanya mikakati yote ya kuhakikisha kwamba wanatatua hilo swala.
Viongozi hao wakiwasilisha lalama zao kwa kamishna wa kaunti ya Busia Sam Ojwang, aliwahakikishia viongozi hao wa kidini na wakazi wa Busia kwa jumla kuwa maafisa wa usalama watachukua hatua na kuimarisha doria ipasavyo.
Kuna wizi ambao unafanyika hapa Busia wa kimazingaumbwe. Kuna kikundi cha wamama ambao wameshajitokeza, wakikutana na wewe wakikusalimia kama umebeba pesa, mtu anachanganyikiwa, anajikuta ameenda Uganda na pesa imeenda. Kuna mama mmoja alitoa pesa akaenda kwa duka, kufika tu mama mmoja akamsalimia, alafu pesa ikapotea tu kimazingaumbwe. Hiyo ni wizi ingine ambayo imeingia kiwango kingine ambacho hakieleweki. Sijui hao watu wanatoka Uganda ama wanatoka Kongo ama ni wenyeji tu wa Busia hapa. Na polisi pia wakigundua watu kama hao, tafadhali wawashike.
Apart from kwamba sisi tuta ongeza doria na kuhakikisha kwamba maofficers wetu both in plain and uniform waweze kushika doria katika sehemu hizo za town, pia tutafanya kikao na bank managers ili kama kuna ulegevu wowote upande wao, basi tutakuwa tunawasiliana vilivyo, because lazima tushikane, the managements of bank na staff wao na sisi wale tunalinda usalama na pamoja na wananchi, tuwe timu moja kupambana na wale ambao wanafikiria kuna wananchi wa kuibiwa.
Aidha, wameelezea kukerwa na kupanda kwa gharama ya maisha na Wakenya kukumbwa na baa la njaa, huku wakiitaka serikali kuhakikisha kuwa inaingilia kati na kushusha bei ya bidhaa muhimu.
Saa hizi kuna kilio cha kwamba hata chakula shuleni haipatikani. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba serikali wakuje kwa kazi kabisa na wapate kuona ya kwamba watoto shuleni wasilazimishe tu watoto waende shuleni na kuna kitu watoto wanaenda kula shuleni. Na wanaenda kutoka duka moja wanaenda kwa duka ingine, wanatoka duka moja wanaenda kwa duka ingine. Nashukuru Mungu kwa sababu walinda usalama wako pamoja nasi na wamesikia kilio chetu, na ninaamini ya kwamba watachukua hatua.
Jane Cherotich, Runinga ya Citizen, Busia.